Asa vipi wewe mbona umekuja kunikalisha hapa? Na mimi nishavurugwa. Nimekwambia nimeibiwa.
Umeibiwa nini?
Sikia ndugu yangu. Mimi huyo mwanamke yule nimemuokota kule juu, akasemaje? Naumwa, naomba nisaidie, nipeleke wapi nyumbani? Sasa nikasema nyumbani wapi? Nikamwambia njoo basi kidogo nikupe huduma ya kwanza, njoo tulia hapa nyumbani. Ndio hicho sababu nilomleta hapa. Na hapa kumleta, akaambia kamletee maji ya baridi sio ya moto. Nimesahau, nimerudi tena kuja kumuuliza na mkuta yupo. Sasa nakuuliza na wewe hapa nimekukuta na kuna unijibu kitu chochote. Kwa hiyo mimi nimeibiwa pale, kachukua milioni 1.
Kwa hiyo wewe unachukua mtu umlete hapa hapa, wewe ndio unatoa huduma ya kwanza. Mpaka umlete mtu hapa. Anaumwa umlete hapa hapa ndio useme huduma ya kwanza. Wewe una akili kichwani vizuri wewe? Yaani uko wewe umeibiwa, wewe mnajuana, utajua wewe, mimi si. Nenda kwa yule mjinga mwenzio. Yule ambaye unamwona si ndio bosi wako ankupa hela si nini? Nenda kule kwa ambaye hela kamwambia yule sio mimi.
Sasa nimwambie nani akati wewe ndugu yangu mimi nimeibiwa hata tu hapo naita roho ngumu hapo.
Umeibiwa vipi?
Niende kamwambie vipi wakati mimi nakwambia ndo ndugu yangu mimi nimeibiwa. Na kwa nini hujamkamata? Umemwona hapa anavyoondoka katika mazingira ya utatanishi, si ungemshika nimkute jamani.
Nimkamata wakati unakuja naye mimi nilikuwepo. Makubaliano mimi nayajua. Wewe umemuita sio ni bata sio kitu gani? Sasa utakuwa utajua kamfuata kamtafuta yule bata yako alipo.
Tuache sasa huo ujinga, mimi nimeibiwa tena mwezi huu nimechanganyikiwa hapa.
Sasa mimi na wewe mjinga nani?
Mie.
Wewe kama ushajua wewe mjinga. Kama unajua wewe mjinga basi nenda kwa wajinga wenzako huko ambapo upopewa hizo hela usipochukua hela tu, yani mimi usiniambie. Yani tena yani mimi sitaki kusikia ujinga wako. Wewe vipi bwana wewe? Tena nenda huko huko. Huku unaenda wapi? Huku unaenda wapi? Geuza, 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 geuza. Haya kule. Kule.
Baba una roho mbaya, una roho ya kishetani.
Utajua mwenyewe roho mbaya nzuri, nenda kule kule. Ala, una akili kweli wewe? Nenda huko kwa mtu wako. Ule mlango si ndio ulioingilia? Na ndio utokee. Mfuate bosi wako mwambie hivi, bata kaniibia hela, alafu utamsikiza bosi atakwambia nenda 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 bana.
Ila wewe ndugu yangu una roho mbaya wewe.
Sawa, hata hiyo ni namba hakuna shida. Leo nenda.
Fresh.
Naona ile kama kawaida au sio?
Eh, kama kawaida.
Mambo umeenda sawa, umeenda uelewe kifupi kimekufanyia mazingira fulani nini umekielewa.
Ah. Si ndo nimekuja hapa uone maajabu yenyewe.
Acha masia yako we mama.
Angalia humu mimi sinaga mbambamba.
Hii ni yenyewe kabisa. Yenyewe kabisa. Sasa kwa kitu mama.
Ehe.
Ipo unakuja kuja huko labda kicholesho fulani yale.
Ah, kupo shwari huko.
Au sio?
Eh.
Si basi hapa hii. Umefanya kitu ambacho mwenyewe. Ili dogo nataka nikuonesha action moja kwanza nikuone wewe unaweza.
Au si?
Lakini wewe na lazima apagawe. Ah, mtu. Sasa mimi nipo special kwa sababu ya kazi.
Mtoto wako unachukulia poa poa.
Sikiliza. Hili ndio kwanza
Limeanza.
madili anaku
Yanakuja.
ila usipagawe na mandinga, usipagawe na mabisho kwanza leo kanikiletea miausho, siku nyingine kaniletea mamwela manini miausho.
Haina shida, mimi tupo pamoja.
Mimi nataka uwe hivyo hivyo. Nataka uwe hivyo hivyo yani.
Nakusikiliza wewe tu.
Au sio? Sasa penyewe naona kama micholesho.
Kama kawaida.
Mazingira maskani unapafahamu fresh.
Kama kawaida.
Uje.
Yaani mimi ukinipigia simu moja tu nishatimba tu.
Let's go. Let's go.
Sikia nikwambie bwana Kisofa. Mimi sio mtoto mdogo wala mimi sio mjinga na sitaki masiala kabisa kwenye pesa zangu. Sijui unanielewa? Sasa chagua haya mawili. Aidha ukamalize kazi yangu iliyokuagiza ama urudishe pesa zangu ulizochukua. Otherwise sina cha kukusaidia.
Unajua mimi nacheza na shilingi kwenye tundu hii. Nitafanywa fyap, atanilandua, atanichachua mpaka nilanduke. Sina chekacheka na adui. Sasa hii ndio utaposikia mtoto wa kiume kapakwa mafuta. Ndo huku sasa. Jamani bata. Bata.
Mwanangu, nimekuita hapa, kuna maneno nimeyasikia, sio mazuri. Kama una matatizo, mimi nipo, mjomba wako yupo.
Hiyo michezo yako unayotaka kuicheza sio mizuri mwanangu. Kuna jela, kuna moto. Namaanisha moto ni kufa. Nasikia unaitwa Bata sasa hivi, sio Witness tena.
Makubwa hayo. Mimi siitwi Bata, mimi jina langu Witness. Aise. Yaani kuna watu wana mambo ya ajabu sana. Mamdogo, usiwasikilize hao watu. Mimi hakuna mambo ninayofanya ya ajabu huko nje. Mimi jina langu ni Witness wala siitwi Bata. Na mimi nitaendelea kuitwa Witness tu, na sio yawe majina yao ya ajabu ajabu wanaokuletea wewe. Unajua nini mamdogo? Yaani kuna binadamu hawapendi wakuone mtu unakula vizuri, unavaa vizuri. Yaani wewe muda wote wanataka kuone upo upo tu, omba omba, uende kwao waombe misaada hivi na hivi. Sasa mimi mambo hayo sina. Si unajua tena. Mimi na maisha yangu saizi, mazuri kama mnavyoniona hivi. Eh? Lakini nashangaa tu wanavyokuja kukuletea maneno ya ajabu ajabu. Mimi sipo hivyo mamdogo. Niamini mimi mamdogo. Achana nayo maneno ya uongo uongo anaokuletea hapa. Kuwa na amani, relax.
Sawa, nimekusikia.